Milango ya mbinguni ilimfungukia Mtakatifu Stefano, akawa wa kwanza miongoni mwa mashahidi. Kwa hiyo anaufurahia ushindi mbinguni akiwa amevikwa taji. Leo ni sikukuu ya Mtakatifu Stefano ambaye alikuwa ni shahidi wa kwanza, na pia tunaungana na jumuiya ya Mtakatifu Stefano wakimshukuru Mungu kwa mahala ambapo amewafikisha, wakiombea amani, upendo na umoja katika familia, na pia wakiombea wazee na wale wagonjwa katika jumuiya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutolea Mungu sadaka takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Naye Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Bwana, leo tunasherehekea kuzaliwa kwake mbinguni Mtakatifu Stefano Shemasi, shahidi wa kwanza aliyejua kuwaombea hata watesi wake. Tunakuomba utujalie tuweze kuiga kile alichodhamisha, ili tujifunze kuwapenda pia maadui wetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Stefano aliyejaa neema na nguvu alifanya miujiza na ishara kubwa kati ya watu. Lakini baadhi ya washiriki wa sinagogi lililoitwa sinagogi la walio huru na wale wa Kirene na la Wakirene na wa Alexandria, hata watu wa Silisia na Asia, walisimama wabishane na Stefano, lakini hawakuweza kuishinda hekima na Roho aliyesema ndani yake. Wakawachochea watu na wazee na waandishi, wakamjongea, wakamkamata na kumpeleka barazani. Wote waliohudhuria barazani waliposikia maneno yake, walighadhabika moyoni, wakamkerezea meno. Lakini Stefano aliyejaa Roho Mtakatifu alielekeza macho mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama kuume kwa Mungu. Akawaambia, tazameni, naziona mbingu zimefunguka na Mwana wa Mtu amesimama kuume kwa Mungu. Nao wakapiga makelele sana, wakajiziba masikio, wakamshambulia kwa nia moja, wakamburuza nje ya mji, wakampiga mawe.
Mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja jina lake Sauli. Basi walipokuwa wakimtupia mawe Stefano, yeye alisali na kuita, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Baada ya maneno hayo alikata roho. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu.
Mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu.
Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu.
Mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu.
Uwe kwangu mwamba wa kukimbilia, ngome imara ya kuniokoa. Kwa maana wewe u mwamba wangu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu, uniokoe e Bwana Mungu wa kweli. Nitaushangilia na kuufurahia wema wako, kwa kuwa umeniangalia umaskini wangu. Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu.
Mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu.
Uniponye na mikono ya adui zangu na wadhulumu wangu, umwangazie mtumishi wako uso wako, unisalimishe kwa wema wako. Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu.
Mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
So that you may worthy to proclaim your gospel.
Haleluya, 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 haleluya. Mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Bwana ni Mungu, naye ametuangazia. Haleluya, haleluya.
Si nyinyi msemao, bali Roho wa Baba yenu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliandikwa na Mathayo. Wakati yule Yesu aliwaambia wafuasi wake, jihadharini na watu, kwa maana watawapeleka barazani na watawapiga katika masinagogi. Mtachukuliwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, ili mtoe ushuhuda kwao na kwa watu wa mataifa. Basi wanapowapeleka barazani, msihangaike juu ya nini cha kusema na namna gani, kwa maana saa ile mtapewa la kusema. Kwani sio nyinyi msemao, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Ndugu atamtoa ndugu auawe, kadhalika baba atamtoa mwana, nao watoto watawashambulia wazazi wao na kuwaua. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mtu aliye thabiti mpaka mwisho atasalimika. Injili takatifu ya Bwana. Sifa kwako e Kristo. Leo twasherekea sikukuu ya Mtakatifu Stefano, ambayo huja tu mara baada ya sikukuu ya Krismasi. Itakuwaje? Kwa sababu inakuwa ni kama mambo ya kuja kinyume cha yale ambayo tunasherekea, kwa sababu jana tumesherekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunasherekea mambo ya majozi kuhusu kifo cha mmoja wa wale ambao wamemfuata huyo mtoto aliyezaliwa kwa jina Stefano. Lakini kitu cha muhimu ni kujua, ni kutambua ya kwamba katika malimwengu kama ulimwengu ambao tunaishi, wema na mabaya zimo, na hapo ndipo tunajua ya kwamba kuja kwake Kristo katika ulimwengu huu kulikuwa na sababu, na sababu ilikuwa ni kutoa mabaya, ni kupigana na uovu, ni kupigana na mashambulizi ya shetani. Na Kristo hata akiwafundisha wanafunzi wake aliwaambia, msidhani ya kwamba kwa sababu nyinyi mu wafuasi wangu wa karibu, maisha mtakayoishi mtaishi maisha ya raha mstarehe, lakini jitahidini kwa sababu maadui ni wengi, kama tunavyosikia katika Injili ya leo. Ushuhuda aliyotoa Stefani, yeye kwa uzao ama kuzaliwa kwake alikuwa wa asili ya Kigiriki, ni Myahudi Mgiriki, na kuzaliwa kwake ama kuzaliwa kwake kikanisa, alikuwa ni mfuasi wa wanafunzi wa Kristo, na alikuwa ni mmoja wa wale saba mashemasi ama the seven deacons ambao walichaguliwa na mitume kuweza kusaidia katika kazi ya utume. Na mitume wao walihusika sana na kuhubiri, lakini kulikuwa na mahitaji mengine katika kusanyiko la watakatifu kama vile walikuwa wanajulikana wakati ule. Kwa maana kulikuwa na wahitaji na mahitaji mbalimbali, na mitume wakaona watazidiwa na kazi, wakasema ni vyema baada ya kushauriana wawachague watu saba ambao watakaokuwa wanashughulika na mahitaji ya watu na hasa yale ambao walikuwa ni wajane. Na mmoja wa wale waliochaguliwa ni Stefano. Na Stefano tu hakuwa anagawia watu chakula kilichokuwa kimetolewa na kusanyiko la kundi la waamini, lakini alikuwa na kipaji kingine. Alikuwa ni mhubiri pia hodari. Na ni katika kazi zile hakuuawa kwa sababu hakufanya ile kazi aliyeteuliwa pale mwanzo ya ugawaji wa chakula na huduma zingine kwa kanisa, lakini aliuawa kwa sababu ya ushahidi wake, kwa sababu ya mahubiri yake, kwa sababu ya yale aliyoyasema kuhusu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa. Ushuhuda wake ndio ulifanya aweze akauawa. Na kwa hivyo basi akawa wa kwanza kama shahidi kuuawa kwa sababu ya Kristo, kwa kusimamia yale Kristo aliyekuja kuyafanya na kuyaleta katika huu ulimwengu. Na kwa sababu ya ushuhuda wake, kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu alihubiri kitu tofauti na mafundisho yale yaliyokuwa wakati ule, na kutoa ushuhuda ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu na amekuja na imekuwa katika mpangilio wa Mungu tangu pale na wakati sasa umefika watu wawe ama wamuamini Kristo. Hayo ndiyo maneno yaliyowakera wale waliokuwa wakimsikiliza, na wale ambao walikuwa wakimsikiliza wengi wao walikuwa ni Wayahudi, na kwa sababu wao ndio walikuwa wanategemea Masiha kuja, na Masiha aliyekuja hakuweza kufika zile fikra zao vile walikuwa wanamuona, kulingana na vile matarajio yao yalikuwa hayakuweza kufikiwa. Na kwa hivyo basi wakafanya njama ya kumuua huyu anayesema huyo mtu aliyekuwa akihubiri huko Galilea na kwingineko ndiye mwana wa Mungu na ndiye Kristo. Lakini kitu ambacho kinadhihirisha ya kwamba Roho wa Bwana alikuwa ndani yake, Steveni hakuogopa na alijitokeza licha ya hatari ambayo ilikuwa imemwangazia ama imemkazia macho. Hakuogopa. Yeye aliendelea tu na kuhubiri ukweli ulivyo, na ikadhihirisha na maneno hata aliyoyasema ya kutoa msamaha kwa watesi wake, kwa wale ambao waliomuua, jambo ambalo sio la kawaida. Kumuomba Mungu awasamehe, maana yake hawajui walifanyalo, kwa sababu ya kutojua kwao wanatenda haya. Na kwa hivyo akawa shahidi ya kwamba ya wa kwanza, yes, Kristo ndiye Bwana, na kama vile yeye alivyofariki kwa sababu ya walimwengu, pia wafuasi wake watafuata njia hiyo hiyo tu, kwa sababu ulimwengu hautaki ukweli. Lakini funzo na somo letu ni kwamba tunahitaji hata sisi kuwa tumeimarika katika imani. Tunayo mambo mengi ambayo tunayoyapitia ya kijamii, ya kifamilia, ambayo yanakuwa ni kama mateso. Tunakufa kifo cha kila siku kwa sababu kunayo mambo mengi yanayotufuata katika jamaa na jamii zetu. Kunao watu wanaotofautiana nasi kimawazo, labda kwa sababu pengine ya mali na mambo mengine, labda kwa sababu wasimamia ukweli, lakini wengine hawataki kuusikia huo ukweli. Sijui kama roho kama hiyo ya Stefano tunaweza kuwa nayo ya kusimamia ukweli na kutoogopa, na isitoshe zaidi ya hayo kuvumilia hayo mateso na kusamehe pia watesi wetu. Labda kunao watu ambao wamefanya pengine ufe kifo cha kuharibiwa jina, kwa sababu watu wananena yaliyo na yasiyo, na kibinadamu huwa unaumia, na hasa wakati ambapo yanayosemwa si ya ukweli, na unasikia hata roho yako kwa hakika inauma kwa sababu ya uvumi unaotolewa. Labda katika kusanyiko ama kikundi, kunao ambao kwa sababu yoyote ile wanasemezana mabaya kukuhusu. Sijui kama una moyo kama wa huyo Stefano, ambao ni moyo wa msamaha. Watesi wetu ambao wanatufanya tuwe tunakufa kifo sio cha mwili, lakini kinatufanya pengine kufa kiroho. Tunakata tamaa, hata yale ambayo tulikuwa tumeshikilia na tunayajua tunayaacha kwa sababu ya vita pande hii na pande hii ingine.
Lakini tusisahau ya kwamba Kristo haya aliyasema, na akasema, wafuasi wangu nyinyi mjue ya kwamba njia ninayopitia ya msalaba hata nyinyi ni lazima muipitie, na ni lazima mjikaze hadi mwisho, hadi ukafikisha msalaba wako pale Kalvario, kama vile Yesu Kristo alivyofanya. Na kwa hivyo basi tusiogope, kwa sababu tunayo mifano tukiongozwa na Kristo yeye mwenyewe na wengineo kama Stefano ambao waliweza kuvumilia mateso na bila kuwa na chuki kwa watesi wao. Waliwapenda hata wakati ambao walikuwa wanakufa na kuwaombea Mungu awasamehe dhambi yao. Na nasi pia nafikiria hiyo ndiyo inayotakiwa kuwa ni msimamo wetu. Wakati mwingine huwa tunataka kulipiza kisasi kama binadamu, lakini changamoto ambalo tunalolipata kutoka kwa wazee na waliotutangulia katika imani, vigogo vya imani, ni kwamba ni lazima hata sisi tujikane, na tukifanya hivyo tuwe na hiyo neema ya kipekee ya kuweza hata kusamehe hata wale ambao wametutesa, wale ambao wanatunyanyasa katika maisha yetu, kwa sababu tumesema barabara ni hiyo, na mema na mazuri na mabaya lazima yaambatane. Lakini heri kama vile Kristo anavyotuambia, ni yule mtu ambaye yuko thabiti, yule ambayo ataweza kuvumilia na kisha kusalimika pale mwisho. Kwa hivyo tusiogope yale ambayo tunayoyasikia. Kifo tunakufa kila siku, kila siku, kila siku, tukijaribu kupigana na mabaya, na vita bado vimo na havitaisha, mradi tu tuwe hai na tuko katika huu ulimwengu. Na hivyo basi kwetu ni kujihami, tuweze kupigana na yale mabaya ambayo yanatupata kibinafsi na pia kijamii, na kuwa mashahidi ambao tutasimamia yale ambayo ni ya kweli. Tujali ya kwamba pengine tunaweza kuwa tu wachache wale ambao tuna msimamo fulani, na wengine wote wanaweza kuwa wanasema tofauti nasi. Mradi tu iwe ni ukweli ambao umo ndani yetu na tunaujua. Tunaomba Mungu atupae hiyo neema, na kupitia kwa Mtakatifu Stefano ambaye alikuwa ni shahidi wa kwanza, nasi pia Mungu atupe hiyo neema na roho ya msamaha na kusimamia yale ambayo ni ya kweli na ya haki. Blessed are God of all
Mazao yetu, Baba upokee. Ee Bwana, pokea sadaka tunayo
Blessed are you, God of all food, and the glorious receive and the sacrifice. Take it cleanse us from all our sins. Bwana upokee na damu Bwana pokea sadaka tunayo kutolea Salini ndugu, ili sadaka yangu na ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvipokea vipaji hivi katika ibada ya leo ambavyo vimetolewa kwa ajili ya sikukuu tukufu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru na tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele, wakati huu ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka autengeneze tena ulimwengu wote na kumrudisha katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Kwa hiyo nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa. Kristo. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na tukutumikie. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, likumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu Filipo Anyolo, msaidizi wake Daudi wa Kilero wote na wanajumuiya wote wa jumuiya ya Mtakatifu Stefano na wote wanaokutolea sadaka hii ya asubuhi. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wa huyo Bikira, mitume, Mtakatifu Stefano shahidi wa kwanza, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Kristo, tukumbuke katika ufalme wako, tukisali kama ulivyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo mzaliwa iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu unaondoa dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde tupate uzima wa milele. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Ninakutamani, njoo. Mwili wa Kristo.
Amina.
Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, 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 mwili wa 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 Kristo. Njoo kwangu Yesu, njoo kwangu Yesu.
Roho ya Kristo damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanitoshe, mateso ya Kristo yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, na kwako nije, na watakatifu wako wakutukuze milele na milele.
Walimpiga kwa mawe Stefano, naye akasali na kuita, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Tuombe. Ee Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi zinazotuzunguka sisi unaotuokoa kwa njia ya kuzaliwa kwa mwanao na kutufurahisha kwa sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi nawatakia siku njema ya Mtakatifu Stefano. Nawapongeza pia wanajumuiya wa Mtakatifu Stefano ambao ni sikukuu na sherehe yao, na wote ambao wanaitwa Stefano, tunawatakia sikukuu njema. Kesho misa ya asubuhi itakuwa saa 1, sio 6:15, saa 1 asubuhi. Pia siku ya Thursday mpaka Saturday misa zitakuwa saa 1 asubuhi. Misa za kila siku zitakuwa saa 1, sio saa 12 na dakika 15, hapana, 7 a.m. in the morning for the next 3-4 days.
Mpaka Saturday. Asanteni. Bwana awe nanyi. Apende kuwabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na mshinde na amani ya Kristo. Ibada yetu ya misa ya asubuhi imekamilika. Muwe na siku njema. Asante.